Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa hivi ni wakati wa kuzamia yale ambayo yamejiri leo hii katika uga wa michezo, ambapo tunapoanza ni kwamba shirikisho la mchezo wa catchball nchini hii leo liliandaa majaribio ya kitaifa katika uwanja wa Nyayo kuchagua wachezaji 15 watakaojiunga na timu ya taifa ya wanawake ambayo itashiriki katika mashindano ya kimataifa mapema mwakani nchini Israel.
Taifa ya wanawake baadaye watachujwa hadi wanane watakaoingia kambini kujiandaa kwa mashindano ya kimataifa nchini Israel mwezi Februari mwaka ujao. Shirikisho la mchezo wa catchball liliandaa mashindano ya siku moja katika ukumbi wa Nyayo ambayo yametumika kuwachagua wachezaji wa timu ya taifa ya kinadada, huku wanaume wakitumia mashindano hayo kujiandaa kwa uteuzi wa wachezaji wa timu ya taifa mwaka ujao.
The players we are going to select will depend on the position they are going to play. We have libero. As you can see, the libero, their shirts are written but at the back, libero, they are defense players. So we need around 4 liberos where we are going to eliminate one, because the international catchball needs 3 libero maximum and 2 minimum. And for attackers, the front zone, the attackers, we are going to select 8 of them.
Zaidi ya timu 6 zilishiriki mashindano hayo, huku shughuli ya uteuzi ikiendeshwa na jopo la wakufunzi, huku mashindano hayo pia yakiwa ya kwanza ya mchezo huo tangu wapewe idhini ya kurejea mazoezini na Wizara ya Michezo. Timu za taifa za wanaume na wanawake zilikuwa zimealikwa kushiriki mashindano ya kimataifa nchini Mexico mapema mwaka huu kabla ya mashindano hayo kufutiliwa mbali kutokana na janga la COVID-19. Mchezo wa catchball ulianzishwa humu nchini miaka miwili iliyopita na ulizinduliwa nchini Israel. Karanja David, Darubini Michezo.